Thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
Nachekesha.
Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Yahweh, wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe mũndũri. Wonirie ngoro yakwa na ũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Yahweh, wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe mũndũ.
Mekaba mpya. Hiyo ndio mpya.
Nĩwonirie ngoro yakwa na ũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa iyũrĩte hinya.
Eka hiyo. Hiyo ingine karibu kuisha.
Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Yahweh, wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe mũndũ. Ninatamani kumwona Masihi aliyeshinda kifo na mauti, wokovu wangu utakamilika nikimuona Yeshua Mesia wangu. Ninatamani kumwona Masihi aliyeshinda kifo na mauti, wokovu wangu utakamilika
Nikimuona
Yeshua Mesia wangu. Nitasema ndiye Yeshua niliye
mgoja sana,
Atarudi kutawala wale wote waamini.
Dunia
sasa imeshazeeka,
Mambo mengi, ajali ni nyingi, maasi mengi, njaa nayo vita, inatupasa tukae tayari.
Dunia sasa
Imeshazeeka, magonjwa mengi, ajali ni nyingi, maasi mengi, njaa nayo vita, inatupasa tukae tayari. Nitasema
ndiye Yeshua niliye mgoja sana.
Atarudi kutawala
Wale wote waamini. Nikimuona Yeshua Mesia wangu, machozi yangu atayapanguza, nitasahau shida za dunia, heri aliyekuwa tayari. Nami nitasema ndiye Yeshua
niliye
niliyemgoja sana. Atarudi kutawala
wale wote waamini.
Yeshua niwe hinya wa Yahweh, na nĩ mũhonokia
Kĩhoti wa
maũndũ mothe. Rĩtwa rĩake rĩ hinya, rĩtwa rĩa Yeshua rĩna hinya, wa kũhonokania na kũhonia mĩrimũ yothe ya arĩa marwaru. Yahshua mwene nĩwe waigire ũndũ wothe twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua, Yahweh nĩarĩhingagia. Rĩtwa rĩa Yahshua rĩna hinya wa kũhonokania na kũhonia mĩrimũ yothe ya arĩa marwaru. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ thĩ ĩno rĩanaheanwo kũrĩ andũ rĩngĩhota gũtũhonokia
Tiga rĩtwa
rĩa Yahshua. Rĩtwa rĩa Yahshua
rĩna hinya
wa kũhonokania na kũhonia mĩrimũ yothe ya arĩa marwaru. Yahshua mwene nĩwe waigire ũndũ wothe twahoya thĩinĩ
wa rĩtwa
rĩu rĩa Yahshua,
Yahweh nĩarĩ
Akaribie.
hingagia. Rĩtwa rĩa Yahshua
Mwambie akaribie kiasi, anaenda mbali sana.
rĩna hinya
wa kũhonokania na kũhonia mĩrimũ yothe ya arĩa.
Ya marwa.
One, two. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haya basi, watu wa eneo hili wasifie na wasalimu tena
Kwa salamu za upendo
wa Mwokozi wetu Yahshua Masihi, huyo ambaye mjuaye kuwa ni Yesu Kristo, bali twamtambua na majina yake kuwa ni Yahshua Masihi. Haya basi, wasalimu nyote kwa ambaye anayeniona ukiwa kazini mwako na katika biashara zako, basi Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, basi ameona ni vyema tukaweze kuwa pamoja katika siku hii ambayo ameweza kuitenga, tukaweze kuhubiri injili hii kwa kila kiumbe na kwa kila binadamu ambaye yu hai,
Wacha niende simu ya dad nirecord. Acha niende simu ya dad nirecord nayo.
Haleluya.
kwa sababu wako wale ambao hawako hai, basi wako wapi? Wako kaburini. Kwa ajili ya sisi na wewe tumeweza kuwa hai, basi hiyo ndio jambo ambalo kwa Mwenyezi Yahweh, na kwa sababu ni yeye tu alipenda hivyo hivyo tu.
Ni kamilifu
Hebu jiulize jambo gani ambalo umeweza kulifanya na siku ya leo ambayo ni siku wetu Muumba wa mbingu na nchi ambaye ndiye Yahweh.
ukaweze kuona ya Mungu
Haya basi, kwa sababu
Kweli.
ya wakati
Karibia.
sitaweza kuongea sana kwa sababu tumekwisha kuwa pamoja nanyi, na pia wale ambao hawajaniona kwa jina naitwa Elijah Kariuki, ni mhudumu katika kueneza ujumbe ambao ni wa Bwana wetu Yahshua Masihi.
na mimi ni
Basi tutakapokuwa tukiendelea kuzungumza, basi utaweza kuelewa na pia kufaidika na kila mmoja ambaye
tutamkaribisha kila mmoja anayesikia hii sauti
uwe kazini mwako, uwe mahali popote ambapo ulipo, basi ikiwa wewe
uko katika hali
ya kuwa u mzuri na una nguvu, basi tukaweze kuwa pamoja nawe katika kujua ukweli. Hapa si jambo lingine isipokuwa tu kufunzana mtu mwingine, unifunze nami nikufunze, nikuelimishana mimi na wewe, kwa sababu hakuna wakati mwingine
ambao utufao sisi wanadamu
damu kuokolewa kwalo. Hebu msomaji kidogo tu ukaweza kumsaidia, ni katika kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza.
Haya basi, wacha tukaweze kuwa pamoja nawe ambaye unayesikia hii sauti, tukaweze kuelimishana, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameona yabidi mimi na wewe na huyo mwingine tuwe hai. Tafadhali msomaji, unaweza kusomea.
Piga kelele usiache,
Piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti yako kama tarumbeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupendi kujua njia zangu,
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu,
kama vile taifa waliotenda haki,
kama vile taifa waliotenda haki,
wasioacha sheria za baba yetu.
wasioacha sheria ya baba yetu.
Wao
Wao hutaka
hutaka kwangu amri za haki,
wao hutaka amri za haki.
hufurahi kumkaribia Yawe,
Hufurahi kumkaribia Mungu, husema
husema, mbona tumefunga lakini huoni?
mbona tumefunga lakini huoni?
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu
Mbona tumejitambulisha nafsi zetu
lakini huangalii?
lakini huangalii?
Fahamu, siku ya kufunga kwenyu
Fahamu, siku ya kufunga kwenu
mnatafuta anasa zenyu wenyewe na kuelemewa wote watendao kazi kwetu
mnatafuta anasa zenu wenyewe na kulemewa wote watendao kazi kwenu.
kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushinda na kugombana,
Tazama, nyinyi mwafunga kwa sababu mpate kufanya nini?
kupiga na kugombana,
Kupiga na kugombana
na kupiga kwa ngumi ya uovu.
na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti yenu.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti yenu.
Je, kufunga namna hii
Je, kufunga namna hii
ni saumu niliyoichagua mimi?
ni saumu? Fikisha hapo msomaji. Nashukuru sana. Haya basi, tuambiwe mstari wa kwanza, piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo. Haya.